Mtazamaji wa Global TV, muziki barani Afrika umezidi kutanua matawi, kupanuka huku na kule, lakini kizuri zaidi wanamuziki kutoka Tanzania wanaweza wakafanya kazi yao nzuri nchini Kenya, Wakenya wanaweza wakaja hapa wakafanya kazi yao nchini Tanzania, ili mradi tu kwamba watu waburudike, lakini pia kupata ule umoja na kufanya kazi pamoja. Leo ninaye mwanamuziki mzuri kabisa, yeye anaimba lugha ya Kimasai, lakini ni muziki ukiusikiliza unakupa vibe ya kucheza, ya kufurahi, japokuwa inawezekana huelewi maana ya halisi ya kitu kinachoimbwa. Basi niko na PILAZ leo kutoka Samburu nchini Kenya, na tutaenda kuzungumza naye nini hasa kilichomvutia kuja hapa Tanzania na mikakati yake nini na nini ambacho anakifanya, kwa sababu anaimba kwa kabila ya Kimasai. Sasa nini ambacho anaweza kukifanya ili basi na wengine wapate kusikia ile radha ya zile nyimbo zake nzuri. Ungana na mimi Imelda Mtema, twende tukazungumze na PILAZ, ataweza kutuambia vizuri na namna ambavyo mapokeo aliyoyapata. PILAZ, habari yako?
Poa sana.
Habari za Kenya?
Kuko salama Kenya.
Unajisikiaje kwanza kuwepo hapa Tanzania?
I'm feeling very good. Nimefeel poa sana. Nimefurahia, wamenikaribisha, wananipenda sana.
Ni mara ya kwanza kufika hapa?
Yeah, mara ya kwanza kufika Tanzania.
Wow, unaionaje Tanzania?
Iko sawa kabisa. Kiswahili mimi.
Inafanana na Kenya.
Imefanana, yeah, imefanana na Kenya.
Aha.
Yes.
Haya, kama unavyojua PILAZ, na nimeweza kusikiliza nyimbo zako kuona kwenye YouTube, nimevutiwa na wewe unavyoimba na uzuri unatumia lugha unatumia sana lugha ya Kimasai au lugha ya kabila ya Kimasai, na ndio ambayo nahisi watu wengi wamevutiwa nayo. Kwanza mapokeo yake yakoje? Kwa sababu unawezekana wengine hawaelewi, lakini wanapenda tu ile midundo
Yes. So unajua kwetu Masailand, kwetu Samburu tunapenda sana culture yetu. Tuna vile tulivyolelewa, tunapenda sana. That's why mimi mwenyewe favorite yangu ni lugha ya mama. Napenda kuandika na hiyo lugha.
ambao lugha ya mama ndio hiyo ya Kimasai.
Yes. So pia watu wameipokea sana kwa sababu ya uniqueness fulani, sio tu kawaida. Wanasikianga wasanii wa Tanzania, kina Rayvanny, kina Jay Melody, wanasikia wa Kenya wanaimba Kiswahili but yetu inatoka unique. Sio ile venye wanaimba watu wengi. Yes.
Kwa sababu nyinyi ndio watu wenyewe original halisi, mnaimba kitu halisi. Nataka kufahamu kabisa kwanza ulipofika Tanzania, mawazo yako ya kwanza umefikiria nini hasa katika swala lako la kimuziki?
Okay, ya kwanza unajua mtu ukifunguanga njia, when you open a door which is not which is unique, yenye haujawahi fungua before, then lazima ufurahie. Like nikiingia hapa ni nini mpya naweza pata. But mambo mingi nimeziona zinakuja ku happen but still not predictable.
Yeah.
Yeah.
Ni kweli. Unajua ukifika mfano Tanzania unaweza kufikiria jambo la kwanza, nataka mimi ninaimba lugha ya Kimasai ya kabila ya Kimasai, lakini nikipata kufanya mziki na mtu fulani basi kitu changu kitaenda vizuri. Unafikiria nani mnaweza kuhisi kwamba ukafanya naye collab moja safi na ikaenda viral?
Hapa Tanzania. Tanzania tu.
Tanzania kwa sababu
Wapo wasanii wengi wanafanya poa sana. So ningefurahia ningefanya nao ingekuwa better. Juu sasa mara mingi huwa tunaona kina Harmonize, kina Diamond, kina Rayvanny wanafanya vizuri sana. So nikipata pia opportunity ya kuwork nao itakuwa better. Hakuna mahali mtu unajizuia. You have to open your dreams, don't limit it anyway, na itafanya kazi. Yes.
Kupitia mziki ambao unaofanya umekuja Tanzania, lakini labda ulishai kupata nani ya kwenda huko nchi za nje nyingine?
So zingine mingi tu nimezipata, maybe zam niko na hopes, lakini once you believe on something it will happen. So lazima pia mimi najua kuna nchi mingi nazipanga kwenda na nitaenda kwa sababu naamini mingi sana. Yes.
Vipi mapokeo yako zaidi kwanza nchini Kenya kwa hicho ambacho nakiimba hapo Samburu?
Okay, unajua kwanza nyimbo zangu ni za Pan African, zinaongelea about the life of a human being, inaongelea about human rights, gender based violation. So mara mingi watu wameipokea sana kwa sababu ya wisdom yenye iko ndani na sababu ya the reality inside. You know, my label is Sipat, just the reality of the world. World is full of realities, only for the people to accept the realities. Yes.
Unajua kutoka Kenya mpaka Tanzania lazima kuna sababu, kuna namna.
Nini ambacho kimekufanya umefika hapa mpaka sasa hivi uko nchini Tanzania?
Yeah.
Kimesababishwa na nini? Kuna tamasha, kuna kitu, kuna nini ambacho kimefanya?
Okay, nimepata tu invitation kutoka kwa kundi tofauti fulani ya inayoongozwa na Mama Oscar ambaye sasa ni yeye ameni invite Tanzania, na tukaongea nao na kundi lao mzima. Tuko na mpango mingi but tunaomba Mungu si happen because sitaenda kufungua milango zangu hata international. So na pia nimesoma about the venye pia husaidia watu, amesaidia maybe amesaidia sana Tanzania. Alikuwa pia na organizations za Bilka Family ambaye ilikuwa inapigania haki za wanadamu. So I got attracted when I see people helping people. So and they got attracted for my music na hawaelewi. So hiyo ndio ilikuwa imenibamba zaidi.
Haya basi, lakini unajua wanasema ukila ugali matonge makubwa lazima aende na maji. Kwa hiyo sasa ili kidogo mpenzi mtazamaji naye hakuelewi, unabidi uweke kionjo kidogo tupate akapela na kamziki kadogo, alafu mambo mengine yanaendelea.
Okay. Ashe naleng namelokai. Ah. I just want you to respond. Aha.
Okay.
Okay. Ashe naleng namelokai. Ah. Ntoyie pooki elmari lewuaso. Ah. Oye nikirripe natii ntare enche. Ah. Nashulare nkineji ake letu. Ah. Ashe naleng nameloka. Ah. Ntoyie pooki elmari lewuaso. Ah.
Sasa hiyo Ashanale ni nini? Maana Ashanale naisikia watu wengi Ashanale ni nini hiyo?
Ashe naleng namelokai. That's when I was just appreciating for the any new appearance, any new meeting, any new thing you just get, just appreciate because you don't know how it will turn. It will turn to be a blessing.
Okay. Kwa hiyo kila mtu anapaswa kushukuru au kukubali au kuna ni chochote ambacho kinatokea kwa sababu hajui kinaweza kurudije, kinaweza kupatia.
Whenever you get, yes. So whenever you see something in first sight, just appreciate. Let it be good.
Basi labda kwa sababu tumeonana na kiinterview sio kirefu sana, labda ungetaka utueleze nini ambacho utataka kukizungumzia mwisho kabla tujafunga interview yetu.
Okay. Mimi ningependa kuzungumzia sana kwa niaba ya wananchi wa Kenya, Tanzania na Afrika kwa jumla. Mimi ningependa sana kama tutakuja kushika our culture. You know, Africa is known because of their culture. It's rich because of their culture. Hata mkiona nyinyi hapa watu wanakuja hadi Zanzibar kwa sababu ya culture na mnapata revenue. People come all the way outside Africa to Africa because of culture, and Africa earns through culture. So why don't we appreciate our culture and do more culture? Tusiibe Western na tufanye vitu za kisasa sasa sana. Let's do our culture we want to see. I would like to see Harmonize singing in their culture. Yes.
Okay, basi na mwisho kabisa una plani ya kuweza hiyo hiyo kupitia sauti yako unayoimba, sauti nzuri ambayo mtu anaweza akasikiliza akafurahi, ukaweka nyimbo za Kiswahili watu wakaelewa zaidi.
Kiswahili moja moja. Kiswahili moja moja naweza, but me, I just want to be unique. Many people have used to Kiswahili, but I want to use our own language. Then maybe I will put some subtitles you read. Yes.
Okay, mimi naomba nikushukuru. Lakini pia nafikiri kabla sijafunga tungeweza tukazungumza kichache sana na Mama Oscar aliyekuita au aliyokaribisha katika kujumuisha kwenye hiyo kundi lake la muziki ambao mnataka kufanya kitu kizuri, tukaongea angalau kitu kidogo na plani zaidi. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana PILAZ.
Nimefurahia sana.
Asante sana.
So what?
Twende twende. Mama Oscar, mambo za siku?
Mambo poa.
Kwanza sijakuona muda mrefu. Habari ya Oscar?
Safi tu. Oscar is good. Everything is good. Home. He's big now. He have his own biashara and he go to school.
Okay. Basi nafurahi. Nataka uzungumze kwa kidogo sana kuhusiana PILAZ. Nini ambacho umekiona kwao na uko mbele future yao kama PILAZ?
For the PILAZ. I see this boy like 3 months ago, and in my life I never seen anybody like this boy. He have something, he have the heart, he have everything. And he is pure guy. He is a pure guy, and he have a big future. I promise you, in 10 years, he will be big. And I will do everything I can to support him for his community, home, Samburu, all Maasai, because he is proud of being a Maasai, and I will do everything to support him.
Mama Oscar, mimi nikushukuru kwa sababu tumefanya kazi muda mrefu kidogo. Unakwenda unarudi, lakini tupo pamoja. Mimi naomba nikushukuru sana.
Asante.
Haya, asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza kijana PILAZ. Yeye ametoka nchini Kenya kuja Tanzania, lakini ni kuja kuungana kwa pamoja kudumisha mila na desturi. Wao wanasema kwamba tutaenda na lugha yetu ile ile kwa sababu ni ndio lugha ya kivutio, watu wanatoka nchi za mbali kuja kuwaona, kuja kuona zile utamaduni na mila zao. Kwa hiyo yeye anasema ataitangaza lugha yao popote kilipo. Lugha ya Kimasai wanasema ni lugha nzuri, na ndicho alichokitumia kwenye nyimbo zake zote, na anasema kwamba anataka kuwa wa kipekee kwa sababu ndicho anataka kusimamia na lugha yao izidi kufahamika sehemu mbalimbali. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Naomba nimshukuru pia Mama Oscar kwa kuweza kufanya kitu kikubwa, kumleta mtu kutoka nchini Kenya kuwapambanisha na mtu wa hapa Tanzania waweze kutengeneza kitu kimoja kizuri ambacho kitakachoweza kuleta mshikamano zaidi. Mimi naomba nikushukuru. Ni mimi Melda Mtema, endelea kutizama Global TV. Asante.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.